Jumamosi hii tuliweka story hapa ya Ruby kutoa taarifa kwamba mumewe ama mpenzi wake Kusah amepotea kwa muda wa siku 4, na aliweza kuandika ujumbe ambao watu wengi waliutafsiri kwa namna tofauti. Wapo walioamini, lakini kuna wengine ambao waliona kama bado pengine inawezekana ni mambo tu ya kibiashara. Na nikaeleza kwamba niliweza kuzungumza na Ruby private na akaweza kunieleza kwamba swala hili lilikuwa polisi na polisi walikuwa wanafanya kazi yao. Kwa hivyo ameweza kushare sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba Kusah amepatikana, na ameandika kwamba Watanzania wenzangu asanteni sana, nimefanikiwa kumpata baba Alia, asanteni. Alafu kwenye caption akaandika asanteni kwa ushirikiano na upendo na umoja, alafu emoji ya kushukuru then kopa.
Yeah, ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Ruby, taarifa nzuri kwa mashabiki wa Kusah. Unajua unaposikia mtu amepotea, haonekani, lazima ujiulize nini kimemkuta. Sasa hivi bwana binadamu kuna vitu vingi vinatokea mara nyingi. Wengi wanakuwa wanatekwa, wengine hupata ajali, unaweza kusikia mtu labda amegongwa huko, amepoteza maisha. So ilikuwa taarifa mbaya sana, lakini kwa sababu ameposti na kusema kwamba Kusah amepatikana, hii ni taarifa njema na hata mimi pia nimefurahi kusikia hivyo. Na basi tusubiri kuona labda kama Ruby atazungumza au Kusah kutuambia nini ambacho hasa kimemkuta na kufahamu chanzo hasa ni nini ambacho kimepelekea haya yote kutokea.
Kwa kweli mwenyewe mchana nilivyoona ilinishtua sana, lakini nikawa na picha nyingine ya kujipa moyo, yawezekana kwamba sio kweli, ni masuala ya kibiashara. Umeona, eh? Lakini kadri muda unavyozidi kwenda nikaanza kuelewa kwamba issue ni serious, kwa sababu nilikuwa nampigia hata Kusah namba zake hazipatikani. By the way, Kusah tumekuwa tukiongea vitu vingi sana. Yaani unaweza kaelewa ile bond ambayo ilikuwa kati yetu, unaweza kupata picha au much nilikuwa najifeel kwenye moyo wangu. Kwa hivyo ni good news kuona kwamba Ruby ameweza kuandika kwamba amepatikana, lakini nina hamu vile vile ya kujua nini ambacho kilimtokea Kusah kwa siku 4 akashindwa kuonekana. Na ulikuwa kupita kwenye Instagram page yake, post ya mwisho ambayo aliweka kwenye page kawaida ilikuwa ni siku 5 nyuma. Kwa hivyo alikuwa hajaposti kwenye official, I mean kwenye account yake kawaida kwa muda wa siku 5. So nikawa najiuliza ni maswali mengi, nadhani pengine majibu yanaweza kuja kupatikana baada ya Ruby akipatikana na kuzungumza, ama Kusah mwenyewe kama ataweza kumpata na akaweza kutuelezea ni alikuwa wapi na nini ambacho kilitokea.
Yeah, Chris anasema kwamba yeye mchana baada ya kuona hii taarifa kama vile hakuamini na akahisi labda ni issue za kibiashara. Na siwe peke yako, watu wengi hawakuamini kama ni kweli, kwa sababu unajua kama unakumbuka kabla ngoma yao kutoka Ruby, kuna waliposti vitu ambavyo vinaashiria pengine wawili hawa wameachana, na watu wakahisi kabisa hakuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Kusah na Ruby, lakini ilikuwa ni kazi inakuja, so watu walihisi ni kiki na ikawa ni kiki kweli. Lakini hii ya leo pia Ruby alivyoandika, wengi walihisi ni issue ya kibiashara, lakini kweli ukiangalia posti ya mwisho ya Kusah ni muda mrefu, siku 5 zilizopita kuposti chochote kile. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana na wengi walikuwa wakijiuliza kuna ukweli hakuna ukweli, lakini kwa sasa unapata picha kabisa kwamba hii issue ilikuwa ni serious. Lazima mtu kama Ruby ashtuke, siku 4 mtu hapatikani, hamuoni katika simu, mpati wala popote pale, pengine pia familia yake ilikuwa haijui. So ilikuwa ni taarifa ambayo kiukweli kwa kila mtu lazima ingemshtusha. Maswali ni mengi, hatujui nini hasa kimepelekea Kusah kutoweka ghafla. Na hii imekuwa ni kawaida sana, unakuta mtu anapotea, baada ya muda mnaokota mwili wa mtu marehemu tayari. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kiukweli ilimshtusha kila mmoja, na kama nakumbuka juzi kati hapa hata Mbalamwezi marehemu, rest in peace, ilikuwa ni hivyo hivyo, walimwokota akiwa tayari amepoteza maisha na amejeruhiwa pia mwilini mwake. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa imemshtua kila mmoja kuweza kujiuliza maswali mengi, lakini naamini kama polisi wamefanya uchunguzi wao tutafahamu nini hasa kilipelekea, kwa sababu Chris ashaongea na Ruby na akasema polisi wanafuatilia.
Sawa, point ya msingi ni kusubscribe SNS kwa sababu naamini tutampata Ruby pamoja na Kusah mwenyewe na wataweza kutueleza nini kilitokea, especially kwa Kusah mwenyewe kueleza alikuwa wapi siku 4 hizi na pengine alikuwa anafanya nini, na kama je kuna majeraha ama chochote kile ambacho amekutana nacho kwa maana ya kujeruhiwa, basi vyote utavijua hapa pa SNS, au sio? Tupia comment yako, lakini usisahau kusubscribe.